Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na huko unasikiliza kipindi cha habari na maelezo. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP Rajabu Wakili Kabonga, niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Kwa kipindi hiki cha habari na maelezo tutajikita kwa mazingira yenye inaendelea tu mpleni nzima ya Ruzizi. Kina mama wa Sange wameonyesha kuridhika na uwepo wa wazalendo na FARDC.
Kwa furaha kubwa sana.
Na pia wafanyabiashara musoko ya Sange na maeneo mbalimbali ya Sange pia wameonyesha furaha yao uwepo wa FARDC na wazalendo. Na kauli za Jean-Jacques Elakano wakati kunafanya mitingi Sange alisema, tuchukue baadhi ya kauli hapa. Hii vita usikuwe mzalendo mwenye atajipiga kifua kusema yeye ndo alimaliza vita.
Naanga mtama. Ndio kisa alisema.
Ehe, hii vita usikuwe mtu yeyote mwenye atasema yeye ndo alimaliza vita. Hii vita inaisha kwa bike. Inaisha kwa bike ya Fatshi Béton. Mwingine yote donc hakuna mwingine yote mwenye alifanya chochote. Ni Fatshi yeye ndo mwenye alimake sure kwamba vita inaisha ya M23. Hii kauli ya Jean-Jacques Elakano. Kauli nyingine yenye Elakano alisema ni kwamba serikali itatoa misaada kwa wananchi wote wa Sange.
Ndio, kwa sababu alikuwa na ministre wa affaires humanitaires.
Wataidentifie watu wenye walipitia matatizo, wenye walipoteza vitu gani, wataandikwa, wataorozeshwa, wapokee misaada mbalimbali ya chakula. Jean-Jacques Elakano vile vile pale alisema kwamba sasa hivi Kongo kwenye iko inaenda, bosio Kongo tuseme mu territoire mu nani province ya Sud Kivu, matravaux zenye zilikuwa inacheve wanataka kuzireprendre tena ili mambo yaende.
province
Kwa hiyo kuko mabarabara, mavitu gani, mai zote zitarudia. Lakini pia Jean-Jacques Elakano akuonesha
Ndio.
akufere ku reconnaître bazalendo kazi yenye walifanya.
Anireconnaître kumwisho akasema wapige makofi.
No, mtu pekee tu mwenye yeye alireconnaître ni Felix.
Ndio.
Sasa hapa tukisema tujiulize FARDC
Ndio.
donc haikufanya kitu.
Ndio, kwa upande wake, kwa jinsi msemo wake alisema.
Na maana FARDC si kitu, wazalendo pia si kitu. Mtu pekee mwenye alifanya kazi yote ni Felix. Na wakati wanakimbia Bukavu tuliwaona gisi yeye pekee alikuwa protege na wazalendo.
Ndio.
Wazalendo ndio walikuwa wanamlinda, CNPSC ya kutumba. Depo atoke Bukavu alikimbia kimbia hapa iko chini ya protection ya CNPSC. M23 ilikuwa kama ilishindwa kuprogresse ni kwa sababu ilikutanana na kibambazi. Unaona malangaje zenye ziko politisé malgré zinaenda hivyo, lakini ile mama chenga ikitoka vibaya inakuwa pia inasikilika mubaya masikio za watu. Wewe utafikiria ke unatoa ni langage politique.
Na parfois yeye alikuwa na sababu ya kuzungumza vile juu kwanza ni mambo wa UDPS. Na ilikuwa vile vyote atape rais wa nchi juu aonekane kama yeye alizungumza mengi mazuri na kumpigia makofi Mokonzi ya Mboka na kuonesha kwamba alifanya vizuri sana kuliko hata jeshi na wazalendo ambao walikuwa walali.
Kwa hiyo tunasema kwamba UDPS wao wana reconnaître tu Felix, hawana besoin ya FARDC, hawana besoin ya wazalendo.
Wako nao besoin, lakini wanaonesha kwamba ni rais mwenyewe alimaliza kwa kalamu.
Si ndio hivi? Mu nchi yote kuna kwa vita na biko nazungumza. Ushaelewa? Biko napigana na biko nazungumza.
Sasa hatutasema ile faiblesse yenye iko naonekana ku front. Unaona inakuwa hivi. Sasa mko mnapigana na mko mnazungumza. Faiblesse yenye mko mnapata ku front ndio iko na affaiblir pia hata délégation yenu mu dialogue. Réussite yenye mko mnapata ku front pia ndio iko inabafanya muzidi kuongeza ma exigence. Ushaelewa? Mlikuwa a 20 km, mnaingia mu 25, mnaingia mu 30, mnaingia mu 50. Déjà mko mnaenda mnatanua wigo, na hata pia malalamiko yenu juu mko mnazidi kuchukua maentités mingi mingi, na pia mabesoins zinakuwa ziko za mingi.
Zamini.
Lakini kama mlikuwa mko na 50, mnashuka mnashuka, ndo hii ya M23 fait yani ya kwanza kupoteza. Walikuwa wanatoa hapa ma effectif za ba Kahoko, oh, tuliformer 9000, Combien leo inakuwa sasa 1500, ba wanashuka wanakuwa ma 1200, banashuka tena, sio formation militaire, sasa inakuwa formation ya idéologie, unakuta combien 30 personnes, 15 personnes.
9000. Mille. Idéologie. 30 personnes.
Sasa ile yote inafanya bana perdre nini, pédale, na ile kitendo ya wao ku perdre pédale aussi dede kupata nini, kupata ile mapenzi ya direct na wananchi haiko.
Ndio. Hakuna tena.
Wananchi hawaipendi M23, so pia iliaffaiblir kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba kila mouvement yenye wakifanya population ina dénoncer, inatuma taarifa kwa wazalendo, wazalendo wanaenda wana faire échec ile acte yenye walikuwa wanafanya.
Ndio.
FARDC inaenda, hii vita ni ya Kiguru, haikuwa vita ya FARDC.
Ndio.
Wazalendo ndo walianzisha ile vita pale ti mpaka waliwapiga kule na wengine kujaribu kukimbilia mpaka Burundi.
Walianzisha.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa ukisema kwamba ni Felix yeye peke ndo alimaliza vita, bo mi kwangu niliona kama ni kudharau kabisa ba FARDC na wazalendo.
Hapana jazarau kwa sababu nje kwa madarakani.
Ah, basi kwa madarakani ndo hawezi kuwa na dharau. Wetu sasa ulisikia kwamba mtu yeyote ule asijitape aseme yeye mwenye alimaliza hii vita. Sawa? Mtu yeyote yule. Tena iko mbele ya commandant region. Sawa? Mtu yeyote asijitape yeye ndio alimaliza vita. Hii vita mwenye alimaliza ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatshi Béton. Ye peke. Hakuna mwingine. Unaona siasa.
Alikuwa na sababu ya kusema vile juu wazalendo na jeshi walichangia kwa kumpiga adui, lakini mwenye amemaliza tu, kuna kwa mtu mwenye anamaliza.
Alimaliza eh.
Unaweza kuwa uko ulianzisha kitu, lakini kwa mwenye anakia wanakimalizia. Walianzisha kwa kumpiga adui, lakini mwenye anakia maliza hayo ni Felix. Ndio msemo wake.
Ndio msemo wake.
Eh, ndio msemo wake.
Mwenye alimaliza. Unaona hii vita, mwenye alianza vita ni M23, haiko mzalendo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mzalendo ndo alianza vita na mwenye alimaliza vita ni serikali ya Kongo. Na ukisema serikali ya Kongo, ndani una englobe madépartements mbalimbali za serikali, muko armée, muko la police, muko renseignement, vyote viko ndani, muko présidence, sénat, ile yote serikali yote ya Kongo ndio ilisaidia hii vita kufika hapa kwenye inafikia leo.
Na radi na njo mko.
Raia walichangia kwa kiwango kikubwa sana. Raia ilikuwa inasaidia basoda, machakula, mama ya kunywa, wazalendo hivi, ile yote ni contribution yenye watu walifanya kumaliza hii vita. So kutokuwa reconnaissant kwa hii en tout cas genre ya badéputé nani, genre ya bagouverneur ya hivyo, ba autorité ya hivyo, kuwa na ile kitu yenye ba tunataka mpolitique
Ya récupération.
ile ma récupération politique. Na shida ni hii vitu ya autorité morale. Unajua Kongo tuko na problème sana, yaani tuseme sasa hivi mu UDPS bana considérer que hakuwezi kuwa mtu mwingine tena mwenye anaenda gérer nchi tofauti na Felix. Ndio gisi tena ilikuwa hivi hivyo ni wakati wa Kabila.
Ndio.
Aki hakuna mtu mwenye anaenda gérer nchi mwi Kongo, ni Kabila tu yepeke. Mais Kabila ile parti, leo tuko na Felix. Eske nchi haiendi?
Inaenda.
Inaenda. Kesho Felix naye atatoka na ataenda. Hata wewe ukipewa nchi utaigérer mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na ile akili ya ya nyuma kusema tu juu ni fulani, yeye tu ndo anastahili, yeye tu ndo aende, ni façon ya kujitafuta, kujipendekeza kwa rais, ajipendekeze aonekane kini yeye. Lakini hizi kauli kama hizi ni kauli zenye kama vile gouverneur asinge izungumza ile kauli. Amweke angesema vita inaisha, na tunamshukuru sana Felix kwa implication yake.
Ndiyo.
Na pia kwa défense ya nchi FARDC na Wazalendo walijouer rôle kubwa sana kuzuia aba badui basisonge mbele.
Ndiyo.
Juu hata kule kuna ni ku madialogue, kasi yenye M23 ilikuwa iko nayo, sawa, ingebafouer madialogue kama leo iko déjà na ni Kinshasa, kama leo na M23 iko Kinshasa, Ingesema tu asibia bo ni juu tunao pia ni babumbafu abana objectif.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ingiliwa sema biko na objectif kabisa ya kuingia Kinshasa, M23 kama iko Kinshasa gisi tuko tunaongea hapa juu walikuwa na nguvu moja, wakadémoraliser FARDC, ilikuwa vipande vipande, wakadiviser wazalendo, sawa, wakadiviser population huko, vingine na ni raia walikuwa wanasema ah, basi tutafanya tubaki na hivyo hivyo tu wako na walikuwa wanatumika nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo mgomo kwa wengine wanasema ah, leo mwaka wa kwanza tunaenda mwaka wa pili, basi tushazoea.
Shazoea.
Ehe, sasa ile ingeenda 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 tu, lakini kitendo cha kuwa résistance ya wazalendo, kuwa résistance ya baadhi ya FARDC pia iliwavunja nguvu M23. Kwa hiyo mimi sikukubaliana kabisa na kauli za vice gouverneur, hiyo kauli ya kumpa credit zote Rais Felix. Ndiyo alijouer rôle yake. Kwa nini akumciter Madame Teresa Kayikwamba?
Kayikwamba Wagner.
Unaona? Na ule ndo iko naingia front, ndo iko na dénoncer, iko naongea kasa, unasikia kweli huu mama kwa nini anakusema? Ni wengi tu wenye walijiimpliquer ku rétablir mpaka aka kamani kituo tunaenda tunashuhudia kwa sasa hivi. So alizungumza mambo ambayo hayapo. Sange
Na lingine alizungumza zaidi ni kuhusu, alisema hakutakuwa mapoursuite yote ile, aseme huyu alitumika na ennemi huyu huyu huyu, aseme hataki vile bazalendo waanzane nayo kuanza kuwa nakamata watu kuwafunga watu kiolela vile vitu, aseme rais alisema kama na basamee wote. Sasa wengine walipanda ndolo.
No, no. Ili walizungumzia muile cadre ya wananchi wa kawaida, ile unakuta mtu swate ni jirani na M23 anakulomba mai, hautamlipa mai.
Ndio. Ndio.
Akiwa ni moto mwako utampa moto, mtakula pamoja, lakini wale tuseme kwa mfano muivo watamwachia? Hawawezi mwachia. Kwa mfano Stanislas Ruguduka Baleke watamwachia?
Hapana.
Eh. Kwa hiyo kuko watu wenye kwamba hawa wako ni wacollabo wa M23, hawatawaacha hatofanya hivi. Lakini huu mwingine tu alikuwa anatembea nabo tu mquartier, ni jeune tu wa mquartier, alikuwa tu yake iko pale bo, naye pia anakamatwa. Eske unajua kwa mtu fulani kama usemi unaenda na mai napajua twende ni baonyeshe, anaenda onyeshe ndio hapo.
Tunakuwa
Alisema vile juu ya kujaribu kupunguza tension za population wasifuatiliane.
Ndio.
Sasa c'est normal. Hawezi sema pale sema yote mwenye alikuwa na collaborer na M23, alikuwa anaongea na M23, alikuwa anampa mai M23, nasema Sange inabidi mumshughulikie. Ah ah, hawezi sema vile.
Ndio.
Ile utaacha sasa ule mwenye iko na beef na mtu ndo watajuana huko.
Ndio.
Na services za renseignement ziko zinafanya kazi kisi niko naongea hapa hivi.
Ndio.
Wana waidentify, wanajua huyu alikuwa vrai collabo au alikuwa anawapatia plan, alikuwa na baingizia ma mizigo silaha, alikuwa anapeleka, wale wote watakamatwa, wasidanganye. Ile tu ilikuwa ni langage politique ya hadharani, hawezi kusema, lakini services za security zitafanya vile na wote watashughulikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. Wanamama wa Sange wametoa shukrani za dhati kwa Felix, wanataka Felix aendelee kuongoza nchi, na pia wamesema Felix agusie mishahara ya wabunge aipunguze, kwa sababu wanalalamikia wabunge hawakuwaona.
Ndio.
Kwa hiyo wapunguze. Pia tumezungukia soko la Sange sehemu mbalimbali na kushuhudia jinsi mazingira ya soko iko naendelea. Kwa hiyo nafasi hii pia kuwapa na watu waweze kuona kile ambacho kilifanyika hayo maeneo kwa siku ya jana.
Tuko na mama ya Sange.
Mukuye baba mama, ndi msimukuye huku. Kuya.
Mama show, mama show, kwa mama ni ya Sange. Sasa tunaenda na mama umoja umoja. Tunaongea mazingira ya Sange kisi.
Ndio.
Kwanza watu wanakuangalia. Wanataka tujue tuko naongea na mama nani?
Mama, mimi naitwa Mama Amida Mado, mchuruzaji wa matunda hapa kwa barabara.
Ah, matunda hapa.
Matunda hii mandarine.
Oh,
Unaona? Sawa.
Hebu tuambie. Wakati M23 iko hapo, ulikuwa
Tulikuwa Ndunda.
Ndunda kule
Kule chini ndio tulikimbiliaka kule Rusizi.
Tukamaliza siku mbili
Tukarudia humu. Ndio.
Maisha ilikuwa
Nguvu sana. Kwanza tulikuwa tunawaogopa. Kwanza mie binafsi nilikuwa nawaona tu hapa, nafika natoka naenda nyumbani juu ya woga tu. Tunamshukuru Mungu nchi yetu.
Lakini si wao wanasema kwamba mlikuwa mnaishi vizuri hapa, mlikuwa mnatembea.
Hakuna vizuri, ilikuwa ni kuwaogopa tu, hakuna gisi tutafanya.
Alikuwa anatafuta kuwatafutika watoto yake.
Hivi leo sasa biashara yako kwanza inaenda aje?
Inaenda mzuri.
Inaenda mzuri, inaenda mzuri hivi sasa. Tunafurahi sana.
Na unaambia nini serikali baada ya kuingia hapa Sange?
Salama.
Naomba usalama,
Usalama, hatutaki masasi, hatutaki masasi ya kila siku.
Serikali wanaenda. Serikali kabisa naingia, nikichunga wale wamama walikuwa mateso, siwezi kuona tena wabanyanyasi. Serikali kabisa na tena tulilala mzuri bila risasi moja.
Tadema jana mzuri salama.
Message gani kwa Fatshi Beto?
Waambie Fatshi Beto.
Ah, bado bado yako bado. Yako bado.
Tunamfelicite sana, anamaliza fujo polepole polepole, tunamshukuru kwa bike.
Pole pole kwa bike. Hapana ule mwe mkono ambia sema jua nani wanatukata maziwa. Hapana ule.
Hapana huyo, lakini mwanaume anamaliza vita kwa bike.
Kwa bike.
Hatukuwa tunategemea kama watatoka. Mimi nilikuwa naenda ku meeting, wanasema hivi, musahau, hatutatoka, tuko pamoja.
Au kama tutatoka.
Na kiburi mingi sana.
Na kiburi mingi na dharau. Ase mutupende, msipotupenda tutababeba tu, tutatoka hapa. Tunashukuru sana leo
Meleo Fatshi Beto.
Leo Mungu anageuza
mwanaume, Mungu anageuza dunia.
Haya. Haya.
Ya.
Haya, twende kwa mama mwingine wa pili. Ehe.
Niko na kiu sana ya Tshisekedi.
Haya, tuambie.
Niko natafuta kwenye iko nimvalishe maua.
Ehe.
Siyamupata.
Eh.
Baba Tshisekedi, Mungu akulinde kote uko naenda.
Aha.
Akuchunge baba, kuchunge ujere. Ujere Kongo mzuri Baba Tshisekedi.
Tshisekedi iko na kuona sasa hivi.
Mungu akuchunge baba.
President Fatshi.
Niko nakutafuta nikuvalishe maua. Nakupepea baba, Mungu akuchunge baba. Tulifichika magarso yetu. Tuliwakimbiana baba. Kumbe utamaliza vita yote baba. Nilikuwa na magarso sana, nilibabeba Burundi baba Tshisekedi. Ndabachia wapi? Tshisekedi, Mungu akubariki, akuchunge. Hautatoka tena kukiti baba. Milele na milele ni wewe. Hakuna matakutoshaka baba Tshisekedi. Mungu akubariki baba.
Asante sana.
Ndio.
So hao ni wamama wa Sange, wafanya biashara kama unavyoona.
Ndio. Matunda maembe.
Tunakuwa wengi hapa pia raha, tulikuwa tunakunywa tena.
Ehe, unaona? Unaona bwana, hii biashara yote wakati wa M23 ilikuwa inafungwa fungwa, mara waweke, mara watoe, mara waweke.
Ndio. Ndio.
Miti.
Unaona? Na leo
Ndio baba, tuliomba, tuliomba, tuliomba.
unasikia,
Lakini Tshisekedi atatubariki.
unasikia,
Tutapata double ya vile zote.
unasikia, leo maisha ni murwa, maisha ni matamu Sange.
Ya baba. Tuliomba hii matunda iliishia chini. Hivi hatuna makuta, lakini Papa Tshisekedi atatutumia misaada tutapata.
Itapatikana.
Ndio.
Sasa kama unavyoona, naona wanachama wa UDPS wanaanza kuwasili. Ehe, lakini kabla ya hapo kwanza, salamu kiongozi.
Baba depute wote walikimbia. Baba ni nganda sema. Baba depute wote walikimbia, waliacha Tshisekedi.
Ewane, tuko na mmoja kati ya marais wa federation za UDPS hapa na tutaongea kidogo.
Waliacha Tshisekedi yeye peke Kongo.
Wananchi wanataka kujua tunaongea na nani?
Abakate mishahara.
Mimi ni presida wa chama cha UDPS mutarafa la Uvira.
Vile
Hapa kuna nini sasa hivi Sange?
Bo kisha adui kutoka Sange, gouverneur, vice gouverneur wa province ya Sud Kivu e gouverneur ad interim Jean-Jacques Elakano aliona akuye haraka sana kia kupongeza watoto ya Sange gisi wanakombolewa deja kufatana na diplomatie agissante ya Fatshi Béton, president wetu.
Asante sana.
Asante, asante.
Ayamaliza aha.
Badepite wote walikimbia, waliachia Tshisekedi terehe peke.
Ye peke.
Baba Tshisekedi, kata franga unyoroshe Kongo, hapana kuwapatia zile franga ulikuwa na baba dabulazo mara nne utengeneze Kongo yetu.
Mara hii.
Baba Tshisekedi, wote walikimbia, hatukuona hata depute umoya mwatakusaidia, hakuna hata umoya, wote walikimbia.
Haya.
Baba Kidedete Tshisekedi, Mungu akubariki baba, akutumia malaika wakuchunge basi, bali mwache.
Asante sana. Na nafikiri kama jinsi mnavyokuwa mko mnatizama, nilisema kwamba tutazunguka ndani ya soko ya Sange na hapa ndiyo soko hii kama unavyoona maelfu ya watu wako hapa. Kuna watu aina mbalimbali. Hii situation kama hii haikuwahi kutokea hapo mwanzo. Watu walikuwa wanaogopa, walikuwa na wasiwasi, walikuwa na mashaka, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ni mazuri kama unavyoona, wafanyabiashara wote wanafanya biashara zao na mambo yako sawa kabisa. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii ya ku Ewa, ni salama, mambo ni sawa.
Ndio ndio.
Ni waandishi wa habari bwana, sio tu tunatoka Uvira pia kuangalia hali jinsi kunaendelea ya biashara hapa.
Sawa sawa, karibu tena.
Biashara inasemaje?
Tuko polepole, tunaendelea kabisa.
Hebu tuambie kwanza, mazingira ilikuwa avant ya kuya kwa FARDC na WAZALENDO hapa.
Mazingira mazingira, mimi siko mtu hapa, mimi ni mgeni
Mazingira jinsi ilikuwa au kwa hapa? Unatokea village gani?
Uvira.
Ah. Eske wakati ya M23 ulikuwa unafika hapa?
Mie nilikuwa nafika, lakini ilikuwa kwa tatizo sana,
Mazingira ilikuwa ile wakati na sasa hivi unaona mazingira iko
maana tunaendelea kabisa umo hivi.
Sasa hivi ni sawa.
Ndio.
Ah, okay. So yote ni shukrani kwa WAZALENDO na FARDC na serikali.
Ndio, umo hivi kabisa.
Mama, mambo ni sawa?
Sawa.
Wewe ni mnunuzi?
Ndio.
Unaishi Sange hapa?
Ndio, mimi kwetu ni Sange.
Ah, okay. Hali kwa hapa sasa hivi?
Leo tuna furaha kabisa, jana na leo. Tunamshukuru Mungu, vitu vinaenda salama.
Ah, okay. Na unaambia nini serikali kwa ujio wa WAZALENDO?
Tunaipongeza sana venye nafanya pamoja na Mungu, vitu salama kabisa.
Ah, okay. Sawa sawa. Bwana, nafikiri kama kisi unavyoona asante sana. Dagaa au dagaa umetoka Uvira hapo. Mama jambo. Tunaweza ongea kidogo? Tuongee kidogo juu ya biashara. Biashara inasema hivi. Biashara ni sawa. Ulikuwa hapa wakati ya M23? Au kuwa? Nataka nijue jinsi hali ya biashara ilikuwa wakati M23 iko hapa na sasa hivi hali iko aje?
Bana hali tuko.
Hali iko sasa hivi. Okay. Asante. Sawa mtamu. Tunaweza ongea?
Ongea tu.
Ah, ugala ba mingi. Haya bwana. So hili ndio soko, soko la Sange. Kama unavyoona biashara ziko mingi. Huku ni wachuzi wa dagaa, kuna dagaa mbichi, kuna dagaa wa kauka. So mambo ni mukide mukide, mambo ni mengi. Hii soko kama unavyoona haikukuwa hivi. Hii soko haikukuwa hivi, kuna watu walikuwa wamekimbia wengi, lakini kwa sasa hivi watu wamekuja wameongezeka, na yote ni kutokana na kwamba serikali imechukua tena majukumu yake, unaona. Kwa hiyo serikali kurudi hapa na pia watu wamerudi na shughuli za kibiashara zinaendelea, wanunuzi wanakuja kununua na kila mtu anasikia yuko salama. Jambo. Aha. Unaona, Lakini watu bado hawajakuwa wengi jinsi walizoea kuwa nakuja hapa Sange. Hapa tulizoea kuona watu wengi sana, lakini kwa hivi watu wapo, lakini sio wengi. Wewe wapo lakini sio wengi. Tulizoea kuona soko ya Sange ikifurika kweli kweli, na kuna sehemu huku wewe nikupeleke uone miwa ya Sange bwana. Hii ni soko ya Sange. Amjambo wenu bwana. Sawa sawa. Aha. Amjambo kina mama. Mambo ni sawa? Amani iko? Ah, miwa ya Sange. Hii ndio miwa ya Sange. Kusikia? Jambo mama.
Mwanguka jambo baba.
Habari ni haya.
Habari na ukulimuenda. Kili muhunguka. Mnatuwereza tugali agaga. Mnagende muna ba president bitu mnatuwere batuwezege msaada. President muyiwe tuli.
Hapa.
Kwata kabitumira president.
Ah, Kiswahili. Hali kwa hapa Sange sasa hivi.
Iko bien sana. Hali iko bien. Tuko tunakwambia hivi, uende ambia president ndio tungali tunatoka mumakambi, wengine Ndunda, wengine Rusabagi. Atupatie msaada tukule, tusikie kabisa Tshisekedi Tshilombo ni mwanaume.
Ah, okay. Kwa hiyo serikali ije iwaasiste.
Ndio.
Sababu mlikuwa mmakambi, mmekosa vitu mingi mingi. Ah, okay.
Tulipoteza hata vya mashamba hatuna.
Okay.
Sasa tutaishi aye.
Okay. Sawa sawa. Hawa ni wamama wa Sange.
Msaada.
Hawa ni wamama wa Sange kama unavyoona Sange wengi walikimbia kimbia. Lakini hivi mmesharudia baada ya serikali kuingia Sange.
Nzuri sana.
Ah, okay, sawa. Ombi lako linafika. Mama, habari gani?
Mzuri baba yetu.
Hebu tuambie hali ya Sange saa hizi baada ya FARDC na Wazalendo kuingia. Mnajisikia namna gani?
Furaha. Tele, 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 tele. Yetu hesiri kumugongo. Dako tugaba, yetu hesiri kumugongo.
Ah, okay.
Dako tugaba.
Biashara iko sasa hivi?
Uko pia pole pole.
Pole pole.
Ndio baba yetu.
Okay, asante sana.
Asante baba.
Okay. Aya. Unaona?
Lala mabarabara leo baba. Tuko na furaha.
Hawa ni wakina mama wa Sange wanafurahia sana ujio wa vikosi. So nitaka tunikuonyeshe soko ya Sange jinsi iko na jinsi watu wako wanafanya biashara zao mbalimbali, ili tusilete confusion mu population kusema que non, après retrait forcé ya M23 Sange mambo hayaendelei. No, Sange kila kitu kinaendelea sawa, na watu wanarudi kwenye makazi yao, maduka yanafunguliwa, biashara zinafanyika, na serikali wazalendo wapo wanaweka ulinzi wao sawa sawa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaharibika. Hii yote ni shukrani za dhati kwa serikali. Unajua nchi hii inahitaji watu wenye jambo jambo. Kazi ni sawa pale? Okay. President anataka aone watu wake wa Sange jinsi mnaendelea. Salama salama. Yeah. Mambo sawa? Kazi inaenda sawa? Okay. So nilikuwa nasema kwamba hii nchi yetu bonjour, tunatakiwa tuweze kupambana kwa ajili ya kuweka mazingira yetu yakae sawa. Kila mwananchi ajisantire kwamba serikali iko na inafanya. Mama jambo. Okay. Na inafanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa. Ndio maana niko napita ili nionyeshe jinsi mazingira ya watu.